Chum TV, Furaha Kiganjani.
Wakazi wa shehia ya Kikwajuni Juu, nyumba za Mjerumani, wameathirika na ujenzi wa miundombinu ya barabara iliyojengwa kwa kuingiliwa na maji na kupelekea kuondosha haiba ya nyumba hizo. Vibaraza hivi tumekuwa tukiviona maeneo ya nyumba za mabondeni zinazoingiliwa na maji, lakini leo hii nyumba za Mjerumani nazo ni wahanga wa kuweka vibaraza hivi kwa kuepusha kuingiliwa na maji. Hii ni Chum TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu ni Subira Salum.
Na hali tunakwenda nayo ndo kama hii mnavyoiona sasa hivi. Tangu lijengwe hii barabara, kwa maana hiyo maji tena yamekuwa hayana njia ya kupita kwenda kule husika, sehemu husika. Maana maji yalikuwa yanatoka huku juu yanashukia Mnazi Mmoja, lakini tangu jengo barabara imeinuliwa, kwa maana hiyo maji hayana njia ya kupita, ndo yote yanaishia hapa kwetu. Usumbufu wake ndo kama huu sasa hivi. Hii ndo mvua ndogo, ikija mvua kubwa hii inaingia mpaka ndani. Ushauri wangu mie, ijenge misingi au barabara pale ikatwe, ipate njia ya kwenda maji yapate kwenda, sababu hali yenyewe ndo kama hii, ndo hiyo ndo mvua ndogo. Ikija mvua kubwa hapa tunaanza kuelea huku mpaka huku, ndio maana tukajenga hivi vikuta hivi kwa yote kusudia maji asiingie ndani.
Haya, unachotusibu haya maji. Haya maji ya ndugu zetu wa Kichina wametutengenezea, lakini wametuwekea jituta. Zamani ilikuwa ni chini, maji yakitoka huko yanakwenda zake moja kwa moja. Lakini toka ndugu zetu wa China wametutengenezea hapa, maji yote yaingia ndani ya vyumba, hayana pa kwenda. Sasa sisi tunaomba hii serikali tuelewe na sisi waje tupasulie hapa sisi maji yapite ende zake. Mpaka madukani tunaharibikiwa kwa sababu ya maji. Mbu, mapaka yaletwa huko yaishilia hapa. Hana pa kwenda eti. Majibu ya huko yafa yaishilia hapa. Sasa sisi tuomba serikali ni tuangalie sisi wananchi tunapata shida na mambo na tunapa na watoto hapa hapa na nini hapa. Si kama mlivyoona mambo yenyewe yalivyo. Tumefanyiwa kweli barabara twashukuru, lakini sasa mifereji hakuna, tumewekewa bomu tu hapa. Mwana maana ni bomu hii. Baada ya kuathirika, baada ya kuona raha tuathirika sasa. Hizo barabara pale tumeziona chungu sisi kwa sababu haya maji. Sisi tunaomba serikali ituangalie vizuri na siwaji wajiangalie siku za mvua kali waje hapa waje waangalie. Tumejenga miendo mbinu mpya za kwamba gorofa tena uingie ndani, imekuwa sivyo ilivyotengenezwa na Mjerumani, sasa imekuwa tumejenga wenyewe sasa. Kwa sababu gani? Hizi barabara tutengezewa kweli, tumetengezewa barabara nzuri, lakini hasara yake ndio hiyo, maji yote ingia ndani, maji hana mfereji, hana nini, ni kama tumetegewa tu na nini. Ewa, sasa tunaomba bwana serikali tusaidie, je, tengeneze tupumulie hata kidogo, au kama tukiona serikali itusaidie tutakuja pasua hapo, maji yapite ende zake huko Mnazi Mmoja. Na mnaona wakubwa hapa, mnaangalia hapa vijana. Hebu tizameni maji yanapokuwa hapa. Yatoka huko maji mengi vijiji huko nyumba ndogo huko yanakuja huku yote. Sasa vitu vyote vilivyobebwa huko vyaja hapa. Mapaka, madegani, maji taka, uchafu wote hapa. Sasa ndio hivyo wametusaidia kutengeneza barabara tupita vizuri, lakini sasa maji yote ingia ndani.
Hali jinsi ilivyo inatisha, yani haiko sawa kulingana na miundombinu, nadhani haiko sahihi. Hamna mitaro. Kwa kifupi kwamba kungekuwa laitani kungekuwa hata na mitaro kungekuwa na afadhali kidogo, sababu maji yale yangekaji yangeweza kwenda, lakini hapo maji yametuama. Maji yametuama huko.